All right, fam. We are about to race the Kenya fascist. What's your name? Omanyala.
Omanyala.
Omanyala. I'm in Kenya right now, Sha. We are about to race. Let's go. Wow, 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 wow. Hit that subscribe button. On your mark. Set. Go.
Yeah.
Take it.
Sign my hair. Sign my hair.
Speed wins.
Sign my hair. Sign my hair.
Let me sign. Go, chat. Speed wins. Omanyala, you're not the fastest.
Check Yo. Tell him. Tell him nini?
Speed wins.
Mwambie na English nataka.
Yes.
Give me my 50K. My 50K dollars.
No, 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 no. I want that 6.5 million. That's 6. Hey, chat.
You know I'm a fan with Messi.
I won. I won, Chat.
I mean Ronaldo, Ronaldo.
What?
Ronaldo.
Sue.
I'm a fan of Ronaldo.
Sue. Wow, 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 wow.
Machaji na manyonyo. Mimi naona Omanyala alicheza blind jo. Akisema tiezi tu ana trrr na speed, lazima kuwe na nini na mukuchu. Buda kama Ameri nini World Olympic Champion Noah Lyles walitoa trrr kehuti na IShowSpeed. Unaona Usain Bolt. Sasa Omanyala mazee hizo ni gani? Unajua Omanyala angejiweka kwa spot fulani jo. Hujui nani anaangalia. Watu mita 8 juu jana wameangalia hiyo nini, hiyo stream. Hujui kama kuna nini madeals ziko hapo ndani. Hii ni exposure. Eh? Hii ni exposure. Unapata hata watu ushamaliza kukimbia, utapata hata shughuli zingine bana jo. Ai jo.
Nimeona watu wanamlaumu Omanyala kwa kuitisha pesa, Ferdinand Omanyala kwa kuitisha pesa ndiye aenda afanye challenge na yule IShowSpeed alipokuwa Kenya. Na mimi nataka kumwambia Omanyala, you did the right thing. You know your worth na unajua kwamba time is money. Hata Omanyala ni celebrity kivyake. After all mlisema huyo ni Gen Z. Millennials ni wazee. So wachaneni na Omanyala in peace. He knows his worth. Hana ta wewe kama hukuwa na kazi ya kufanya, yeye alikuwa na kazi ya kufanya. Haezi acha kazi zake ati anakuja kwa vitu zenye hazitamfaidi. Ati oh, angekuja angejimarket, kujimarket nini? He is already known. Anafanya athletics zake huko. Wacheni kuletea watu stori zenu hapa. Nyinyi kama mliona huyo ni Mungu, kuna watu walikuwa wako na kazi ya kufanya. People had things to do. We kama hukuwa na kazi, ulienda kukimbizana huko bure. Jamaa amekuja ametengeza pesa, ameenda nazo huko. Wewe ulienda kukimbia huko bure. Omanyala alikuwa na kazi ya kufanya, ndio maana akaitisha pesa. He knows his worth. We kama hujui your worth, hiyo ni shauri yako. So Omanyala, you did the right thing.
Omanyala aliambiwa ende ares na Speed akasema I'm not an influencer. Speed atembezwe tembezwe ende akakule. Ni mbaya. Enyewe akili si ya kila mtu. Mtu anawatchiwa na 48 million. Wewe unasema I work with brands. Mse ana chill na Ronaldo. Wacha tu brand unaongelelea. Do you know how many brands zingekutafuta? Unajua ni milango ngapi mse umejifungia? Ati atembezwe ende akadishi. Ni mbaya. Ayaya. Tu special Kenya ni tuingi. Awalai. What the? You have no idea what you have done. I swear, walai mtume. Wa? Hiyo ni opportunity moja umeacha utawahi kuja regret. Ati I'm not an influencer. I work with brands. Sai, like, tukiweka Cristiano Ronaldo, tuweke tu Ronaldo na tuweke Omanyala. Bro, we hata hakuna msichana. Hata wacha tusiende outside hapa tu Kenya kuna wase hata wakujui. Na Ronaldo anachili na mse for free. Alafu kuna wewe una work na brands. Yani unaweza ona mtu akitembea hivi unafikiria anawaza mambo mengi, kumbe hiyo ni nyumba ya meno, nothing else iko hapo. Yo, we mtoto mdogo, god damn it.
Unacheki brand ya Omanyala inaweza mwala ukweli RS na IShowSpeed. And what do you think about hii mambo ya kuitisha $50,000 na kadhalika, eh? Tuambie comment section. Let's talk about it. I've been telling you, when you build your personal brand, you get known for a certain specific particular thing that people love seeing you doing it. Now, this guy called IShowSpeed is in Kenya, I believe so. You seeing many content creators coming up with different narratives now, and some of them are saying very outrageous things. Now, that is my own opinion. That is subject to what is called a discussion. For example, mwana Omanyala amesema ati ndio arace na mtu kama IShowSpeed apigwe 6.4 million Kenya shillings. That is $50,000, US dollars. Wow. Others wanamwambia wewe usijaribu kurace na huyo jamaa, huyo jamaa ni content creator, Omanyala ni mtu kama ni a real athlete, hafai kuwa ana involviwa na vitu kama hizo, haneed hizo vitu hata. He's the fastest man in Africa, he's an Olympic champion. I mean, akona so many accolades, hahitaji kukua kwa hizo vitu. Haya, nimeona pia Terence Creative, watu wanasema pale, Terence Creative, kama wewe ni mtu mwenye unaomba masterclass kutoka kwa IShowSpeed na wewe mwenyewe hujapeana masterclass kwa watu, sijui hiyo inasema nini about your brand na kadhalika. Look, the most important thing kwa content creator ni kujua how to create attention, have people speaking about you, people conversing about you at the marketplace, in the industry. So IShowSpeed amemaster hiyo skill. When he comes somewhere, literally ni kama economy ya hiyo place ina stop ama inaenda to a standstill, but pia ina benefit because now watu watakuwa wanaongea about that particular place, whatever happened na kadhalika. So if there are Kenyans out here who are wanting to start content creation, you may venture into streaming. It is now a new type of content creation that is taking shape. People are really making money out of it. But it is not easy, of course, but you need to start somewhere. Anza na simu, anza na yule best yako mwenye anakwambianga pale unafanya kazi fiti, and start talking about things that you love, things that you think people may care about. Hello, unaweza anza hata na reviews za simu, review hii simu, fanya hizi amazing things. But all in all, usilalishe. 2026 iko hapa kutujenga. So we niambie pale comment section.
American streamer, the most famous American streamer, IShowSpeed, anakam, alikuwa na ako na African tour na nasikia apparently Kenya is one of those countries he's planning to visit. So all of a sudden nimeona huyu boys anaitwa Vinde, huyu boy wa kuprank. Sijui ilikuwaje, sijui IShowSpeed akamchagua kwamba sijui yeye ndio atamshow around ama sijui ameappointiwa kufanya nini. But again, mu husema every now and then kuna kitu inaitwa basic knowledge unafaa kuunderstand, na sijui mbona watu wengi hawajaijua hii kitu. So before Vinde aende ahead aanze kuchagua sijui malist za wale madem ma TikToker na masocialite wenye aliwahi tamani kudinya, so anafikiria kwamba hii ndio opportunity anaweza tumia kuwalure ndio awadinye, sababu anataka walete close to IShowSpeed. He should do proper research ku understand like IShowSpeed ye akikuja kwa country ye hukuja kufanya nini, that is one. Na basically interest yake kwa hiyo country inakuwaga ni nini. Na Vinde kuja hapa, umbwa hii nataka kukusaidia. Mimi siko against kwamba wewe ni msanii mdogo na ukachaguliwa na IShowSpeed, but again you have to prove your worth kwamba you've been lucky enough to be selected, na uchague like what are those things like zenye zinafanya Kenya ina stand out, si kutwerk kwa TikTok, si kuprank watu. Hizo ni vitu IShowSpeed ashaona. Now wakati ana visit Africa anakuja kuexperience zile vitu zenye ziko naturally Africa ama in those particular countries zenye haziko huko nje ama haziko US. You get? One of those things yenye inaweza fanya hii kitu ikuwe very impressive, right? Ni kama anaweza race Omanyala. You get? Hiyo itaweza attract crowd. I mean, a lot of people can witness this. Inaweza pelekwa kwa stadium mahali, alafu IShowSpeed come for that particular moment, tufanye that thing. Nimeona Omanyala ametoa maoni yake kulingana na hii picha nime upload, of which pia mimi nakubaliana nayo because IShowSpeed ako na do, right?
Na one of those things kwamba pia kuna those places zenye anaweza visit, yes, bila ku involve like payment, but kama nataka kurace the fastest man in Africa, definitely the fastest man in Africa pia nafaa baki na kichele yake kidogo, because pia itakuwa one of the most interesting moments. Hiyo ni number one, na hiyo ni maoni yangu personal. Number two ni what makes Nairobi unique. One inaweza kuwa ni national park, right? Na since amekuwa huko South Africa, kama kuna kitu South Africa yuko gena to beat natural geographic yake, unaelewa hizi ma national park, hawa wanyama, unaona wanyama wote tuko nao na hizi national park. Hata ukiona watalii wakiwa South Africa inakuwaga ni ngumu kudifferentiate kama unless mtu akwambia wako Kruger Park South Africa. Hata ukiangalia from mbali unaweza fikiria wako Tsavo. I mean, they resemble the same. But what makes Nairobi ama Kenya a bit unique is the only city yenye iko na national park. National park is a must visit. That is one of the unique features, right? But wale wanyama ataona pale ni the same same ama 100% wanyama wana Botswana, South Africa and all that. The other thing inaweza kuwa IShowSpeed anaweza kuwa so much interested in ni matatu culture, right? The mathree culture is one of the unique cultures we have in Nairobi zenye zinafanya Nairobi ina stand out, right? It is one of the most interesting thing anaweza wai. What else inaweza kuwa nini? Yeah. Sina knowledge mingi about Coastal. I don't know, sijui imeenda coast about 2-3 times in my life. Hiyo story ya nini? Nikienda tu busy ama kupick something ama for a visit, but there is those things mi huonaga, sijui swimming with dolphins, zile vitu zenye Kasonga alikuwa anasema sijui swimming lions. There are those places hizo side za coast zenye ziko na very unique features, tuseme hizo places zenye zilikuwa zinafanyiwa slave trade, right? Hizo places hizo, yeah, hizo ni vitu sasa IShowSpeed anaweza onyesha watu wengine wa understand. But since IShowSpeed amevisit Africa, nimeona videos hapa TikTok wa Afrika wenzetu huko America wakilia machozi because wao wanafikiriaga labda maybe sisi we are like rivals with them, ama wanafikiriaga kwamba wakati wao waambiwa about Africa, sijui wanafikiriaga ni kama sisi tunaishigi kama wakina Tarzan ama. Nimeona videos hapa wa Afrika wakilia literally because wanashangaa, hii ni Afrika aje? Na the love yenye IShowSpeed amenini, alafu the culture, right? Angalia venye IShowSpeed ameenda Botswana ama ameenda Eswatini, ako more focused na that traditional kind of nini, that traditional kind of lifestyle. Unaona, unaonyeshwa venye vitu kama hizo. Hizo ndio vitu zinafaa zi impress, ama hizo ndio vitu tunafaa tuonyeshe IShowSpeed sana sana. Tuwapeleke hata huko side za Masai, tuonyeshe venye manyata zina nini, tuonyeshe culture yao venye ukuwa. Lakini hizo mastori za FGM tunaweza zificha kidogo, hiyo inaweza choma mboto mbaya. Lakini tuonyeshe Masai, tutapeleka Masai, tumuonyeshe Masai akikimbiza lion, akikimbiza tu lion teke. Vitu kama hizo ndio tunafaa tuziweke kwa lineup ya IShowSpeed, na hiyo ni my personal opinion. But mimi naona kulingana venye Vinde ako so much determined, yeye anataka kuonyesha IShowSpeed ni kama vitu za uptown. IShowSpeed hayuko interested na vitu za hizo, ni vitu ame experience huko US zote. Na kama kuna kitu ingine una feel kwamba tunafaa kutushow IShowSpeed besides Alicia Kanini, unaweza niambia hapo kwa comment section.
Ferdinand Omanyala ambaye ni mkimbiaji shupavu sana hapa Kenya aliweza kusema kama IShowSpeed atakuja Kenya na watu watake afanye naye challenge ya kukimbia, yeye atafanya ya bure, ni wamulipe 6.4 million ndio aweze kukimbia na IShowSpeed, kwa sababu anasema yeye si content creator. Kama hatalipwa yeye atakuja kukimbia na IShowSpeed. Sijui kama unanipata.
IShowSpeed is coming in Kenya and Kenyans have nominated you ushindane na yeye. What's your take on that?
I mean, he has a team, I have a team. If he wants to compete with me, of course, he'll reach up. Akikuwa Kenya. Yep.
Is there any rules ndo akureach?
No, there's no rules. So long as kuna do.
Acheni niwaambie kitu moja. Leo ndio ile siku.
Yeah, we're not doing it for free.
Ganji ndo inabonga.
Of course, lazima
Tukiongelea do, tuestimatie tu.
I mean, if we're putting anything not less than $50,000 on the table, we're good.
$50,000 for a race.
Yep.
My nigga.